Familia ya Diamond Platnumz yaongelea ile video ambayo Zuchu ameiposti kupitia Snapchat yake ikionyesha mikono miwili pale, yaani mkono wake pamoja na wa Diamond Platnumz ikiwa inashikana shikana na papasana papasana, yani ni eneo ambalo walikuwa tu wao wenyewe wawili faragha na ishu nyingine kama hizo. Zuchu akaichukua ile video akaipeleka Snapchat huko, na ndio habari ya mjini, ndio habari ambayo inazungumzwa sasa hivi kwamba da imekuwaje, huku wengine wakisema kwamba Zuchu ni mtu ambaye naye anataka ongelewe, yani anatafuta kiki ndogo ndogo, kwa sababu tunaona namna ambavyo Diamond Platnumz amenyamaza, lakini yeye ndio mara kwa mara anakuwa anazungumza, japo sio hivyo, kwa sababu Diamond naye huwa anamposti, ila tu si msemaji. Utakuta tu anaposti anaweka vi moja kamaliza, lakini Zuchu makapsheni kama yote, oh bebi wangu mshukuruni bebi wangu kwa zawadi sijui nini, yani hivyo yani. Sasa Romy Johnson pamoja na Esma Platnumz wametia neno kwenye hiyo video bana, wameizungumzia hiyo video ambayo inamuonyesha Zuchu pamoja na huyo bebi wake wakiwa wameshikana mkono hapo, na inaonekana kabisa ni mkono wa Diamond Platnumz. Of course vidole vya Diamond vinajulikana, ni mtu ambaye ana vikucha vifupi, yani ni mtu ambaye kama anang'ata hivi kucha, na ndivyo ilivyokuwa hapo. Naona mkono wa Zuchu ule, unafahamu Zuchu hapakagi rangi yoyote kwenye vidole vyake, kondo hivyo. Kwa Diamond Platnumz hapa ameshika kile kiganja cha Zuchu. Haionekani vizuri hapo katika eneo la gani, lakini eneo kama hili ni faragha, hapo ni watu wawili tu. Alichokifanya Romy Jones, ameichukua hiyo video akaambatanisha na picha nyingine ambayo iko hapo kwenye slide ya pili, Zuchu alivyotuambia kwamba eti amenenepa. Zote hizo kaziposti kwenye Snapchat yake. Then Romy akaandika, msanii Zuhra Othmani aanika utupu wa vidole vya mwenzangu wake huko Snapchat na kusema sasa hivi ananenepa kwa raha anazopewa. Jamani, huku kwenye vi-emoji akaweka kama mama mjamzito hivi alafu anacheka. Yaani kaweka vi-emoji kama vya mtu ambaye ako pregnant. Hapa sasa ndo hata mimi sijaelewa. Jamani, Romy naye siku hizi ameshaanza kuingia kwenye chama la udaku. Yaani kwamba kitu chake chochote atakachokiposti kodi yake basi inalenga mule mule. Ila hivi vi-emoji vya mama mjamzito ndo sijazielewa mpaka sasa hivi. Ila kwenye caption yake anazungumzia kwamba huyu Zuhra Othmani ambaye ni Zuchu eti aanika utupu wa vidole, eti utupu jamani, kati vidole pale vimekuwa vimeonekana bila ya bla bla yoyote. Sasa ni vidole vinavaga nguo. Ah jamani Romy. Kwa akaandika hivyo vidole vya mwenzangu wake, yani anamaanisha kwamba vya mwenzake huko Snapchat, bana vidole vyake pamoja na mwenzake huko Snapchat, na kusema sasa hivi ananenepa. Kuna slide nyingine hapa baada ya hiyo video, kuna nyingine aliandika baada ni konde eti nanenepa. Kondo hivyo nakwambia Zuchu ananenepa. Romy akaongezea hapa ubuyu wake chumvi, akasema eti kwa raha anazopewa. Kwenye comment huku mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni Esma Platnumz, anakwambia alafu hapo mbona kama kwa mdogo wangu Nasibu. Huyu sasa ndio yani tuseme amemwaga mchele kwenye kuku wengi. Bora hata huyu huku Romy hakusema kwamba hapo ni nani. Alisema tu ameanika vidole vyake na vya mwenzake. Lakini huku sasa yeye Esma amekuja kumaliza kabisa kwamba alafu mbona hapo kama mdogo, kama kwa mdogo wangu Nasibu, anamwambia yani anazungumza kwa habari ya hapo alipo hapa ambapo ni sehemu ambayo ni hapa, okay, alikopiga picha Zuchu hapa. Unaweza kuona kwa kule mbele kuna viatu kama vya kiume hivi, ni kama lile kabati la Diamond Platnumz pale, lakini sijajua kama anazungumzia hii picha ama anazungumzia hii video clip. Anasema mbona hapo kama kwa mdogo wangu Nasibu, na maana wawili hawa walikuwa hapo pamoja. Watu wakacheka kweli kwenye replies huku akacheka akasema Esma Platnumz anasema kwamba Platnumz tutashtukia, mimi Esma tushawashtukia kiki kwa pikipiki, anamaanisha kwamba yani ameshawashtukia kwamba ni watu ambao wameagana kulifanya hilo jambo, kwamba labda Romy anasema akamwambia Esma mimi naanzisha kitu fulani afu na wewe uje pale kufanya hivyo, unaona? Yaani yote ni kuweka matashtiti ili mradi siku ya tarehe 14 kila mmoja awe so excited kutaka kuona kwamba ni kitu gani ambacho kitajiri. Huyu hapa anasema bora Alia awe wifi. Huyu anasema kazi iendelee. Anasema Esma dada wifi umempenda?
Mwingine akamwambia Esma, ubaya wenu kwenye family ya mkuu kiakili, sijui mnakosea wapi pale, kila mwaka mnarudi nyuma. Angalia mwanao Taraji asikuwe akishindana kiakili. Mama, naona pia Romis ana kichwa kubwa, lakini maji ndio imejaa hapo, maana hata baada ya kuona Diamond Platnumz ako na watoto kila kona anamuenzi. Angalia juu ya watoto, mnazidi tu kuendekeza ujinga jamani. Anyway, huyu anasema Esma, uzuri ni kwamba mama yake ni mama Mipasho, yani hapo ni mkizingua na Malkia Khadija Kopa atawazingua kiti for 30, yani hivyo. Huyu anasema sio mbaya mfanyakazi kuwa na bosi wake. Mwingine akacomment akasema na hivyo vidole kama vya mdogo wako. Huyu hapa akasema naona amekasirika, utadhani huwa wanamuomba pesa. Mwingine alikuja hapa comment akasema kwa hiyo ni kweli naniliwa na Diamond. Sasa huku pia kwa upande mwingine wa Zari Nation huku timu Zari wameichukia sana hii couple. Wanaona kama ni show off hivyo. Wanaona kama Zuchu kuna kitu ambacho anakihitaji hapo, wala sio serious kwamba there is a relationship, yani kwamba ni mtu ambaye yani ana show off hivi. Kuna mmoja akaja hapa akacomment akasema kwa ukubwa wa domo hizi ni aibu. Zari Nation huyo ndo alisema hivyo, kwa ukubwa wa domo hizi ni aibu, yani kwa ukubwa wa Diamond Platnumz, yani anaona kama hizo ni aibu. Huyo anasema kwamba I would also like to inform you. Sasa sijui nini. Huyo anasema mwenza wake mbona anakataga kucha na meno? Ehe. Okay, huyo hapa anasema ukija huko Zari Nation sasa, naye Amini Zarina Nation naye aliposti hiyo video hapo inayoonekana, alafu comment kama zote mapovu kama yote. Huyu anasema kuna muda nakaa tu na tafakari, ina maana huyu dada mgeni na Nasibu umaarufu kazi, atapigwa tukio mpaka afurahi, na vile hana nyota sijui itakuwaje. Huyu anasema na ingekuwa mzuri basi sijui ingekuwaje, walai nyimbo ya watu wa zamani Zanzibar. Alikuwepo bibi mmoja mwimbaji alikuwa na sura mbaya hatari, jina lake Siti Bunting Saadi, akaimbiwa nyimbo inaitwa kama sauti sijui ungekula nini, kama si sauti sijui ungekula nini. Kwa anamaanisha kwamba eti angekuwa mzuri eti Zuchu jamani. Wanasema finally we are so happy for them. Hope this will make those villages leave Zari alone. Huyu hapa anasema they want those mafakazi. Huyu hapa anasema Zuchu ana force asemwe, yani kwamba Zuchu ana force asemwe kutokana na hivyo, yani hizi mambo yake mashofu shofu yake. Huyu anasema Mungu anisamee tu, yani kikitoto utazani kishamba. Yani na za chini chini nasikia Dika rudiana na mtangazaji, ngoja tuone. Zari Nation akamjibu akasema anawa hivyo, yani anawamiliki wote tu njaa hizi, yani anamaanisha kwamba hizo ni kiki, yani anamuona kama Zuchu ni mshamba vile, na amezungumza kwa habari za chini chini kwamba eti Alia ndiye anayemilikiwa na Diamond Platnumz ama karudiana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu anasema ovyo domo, bado hajamfikia Zari hata kwa unyayo, asubiri mimba tu hapo, hamna kitu. Huyu akaja akacomment akasema mimi napenda haya mambo, nasubiri hiyo tarehe 14 hapo Mlimani City tutakapokutana na huyo Madam Uba itakuwaje? Wanasema kwamba kila atafutaye hupata, na sisi tupo tunasubiri hapo atakapopata, na hatumwombai mabaya, ila sio familia ile. Ingawa kwa wabongo ni bora mwanawe aingie kwenye dimbwi la mavi ila moto jikoni wake. Jamani, ukisikia maneno ya wamama wa mjini utashangaa, eti anawaambia wanaye kabisa wa jamani, anyway, yani sisome. Huyu anasema yote sababu ya kulelewa na mama wasiojielewa. Kama mtoto wangu siwezi kumwacha afanye riski kama hiyo na kujishushia jina lake katika maono ya macho ya kibinadamu, just to lift or boost something even if he's her boss, because that is not real life. Wanamaanisha kwamba ni malezi, hakulelewa vizuri, kwa maana kwamba inakuwaje unatembelea kiki hiyo, kama una jambo lako ndo ufanye hizo drama. Wanasema mwache endelee kuigiza, ila ajue anajipotezea nafasi ya wanaume wenye maana zao. Hivyo yani. Kwa hiyo watu wamemnanga kweli Zuchu na kumwambia ni ushamba, huku wengine wanamwambia kwamba wote waliopita huko kwake hawajui, na kama ni kiki kwa nini asifanye kitu kingine tu, kwani lazima mambo yaende pasi na, yani na kiki, kwani hawezi kufanya kitu bila kufanya kiki?
Lakini hapo ndo hivyo inaonekana hivyo. Romi anakuambia eti Zuchu ameposti utupu wa vidole wa yeye na mwenza wake, akiwa yeye na mwenza wake. Huku Esma anatuambia kwamba mbona hapo ni kama kwa mdogo wake Nasibu. Kwa moja kwa moja huyo ni mkono wa Zuchu na wa Diamond Platnumz, na hapo ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wewe kwa upande wako ni vipi? Unahisi Zuchu anazingua ama ndo vile tena kupenda? Love doesn't ask why. Hata kama ana past, yani historia yake ya zamani ni ya maumivu, lakini kwa upande wake yeye ndo hivyo, huwezi ukajua Mungu amekupangia kitu gani. Kwa hiyo naamini ndicho Zuchu anachokiamini na hata Diamond Platnumz anachokiamini. Pengine huko kote alikuwa tu anapitishwa, ila hapo ndiko ambako Mwenyezi Mungu amempangia kuwapo. Anyway, majibu kamili tutapata tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine. Ngoja tu tuendelee kuona itakavyokuwa, lakini hiyo ndo video ambayo inasambaa huku familia hii ikitilia mkazo kwamba wawili hao ni Diamond pamoja na Zuchu. Drop comment uniambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.